Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Abdurrahim Khamis, ni mratibu wa maadhimisho ya miaka 100 ya Miladu Nabi Zanzibar. Tupo katika kiwanja cha Mnazi Mmoja mjini Unguja, tukiwa katika maandalizi ya mwisho kabisa ya shughuli yetu ya Maulidi ya kitaifa ambayo inafanyika leo Jumatatu panapo hai na majaliwa, mara tu baada ya swala ya Isha. Hivyo tuwaombe waumini na Waislamu na wananchi kwa ujumla kujitokeza kwa wingi siku ya leo katika shughuli hii, kwa sababu kumekuwa kuna maswala huko mtaani, shughuli maulidi hapo leo ama hapo kesho Jumanne. Maulidi hapo leo siku ya Jumatatu insha Allah usiku, na kesho Jumanne ni siku ya mapumziko kwa kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, kike, kiume, wakubwa, wadogo, ili tuweze kuadhimisha siku hii. Na matayarisho alhamdulillah yamekamilika kama ambavyo mmeweza kujionea. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kukamilisha zaidi shughuli yetu hii ili tuweze kufikia lengo la kumtukuza na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Suala la ajali za barabarani limekuwa ni janga kubwa hapa nchini, na sababu kubwa inayopelekea ajali hizo ni madereva kudharau sheria na taratibu za usalama barabarani. Hivyo serikali kwa kutambua umuhimu wa suala hili imeiagiza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuhakikisha tunaweka kamera za barabarani ambazo zitasaidia kuchukua makosa kama mataifa mengine yaliyoendelea yanavyofanya.
Katika juhudi za kuimarisha usalama barabarani Zanzibar, Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani Zanzibar imeanza kutumia teknolojia ya kisasa ya rada kamera na spidi kamera. Kupitia kamera hizi, endapo dereva atazidisha mwendo wa chombo kinyume na viwango sahihi kilichowekwa katika maeneo husika, kuendesha chombo cha maringi mawili bila kuvaa kofia ngumu, yaani helmet, kupakia mizigo au abiria kinyume na utaratibu, pamoja na makosa mengine yote yaliyoorodheshwa katika sheria namba 7 ya mwaka 2003 ya sheria ya usalama barabarani. Kamera hizi zitarekodi makosa, muda, eneo pamoja na nambari ya usajili ya chombo. Kisha mfumo utatuma ujumbe kwa mmiliki wa chombo kupitia simu ya mkononi baada ya kufanya kosa, pamoja na nambari ya malipo, yaani control number, anayotakiwa kulipia si zaidi ya siku 14. Mamlaka inawasisitiza wananchi wote wa Zanzibar kubadilisha umiliki wa vyombo vya moto mara tu baada ya mauziano, kwani faini hutozwa kwa jina la mmiliki aliyesajiliwa katika mfumo na kadi ya chombo.